Kitu ya kwanza nafaa ikumbuke kwamba mi pia mwenyewe ni Gen Z, na tukio ambalo linaenda kufanyika tarehe 25 ambayo ni Wednesday ni ile tu, yani tunaenda kuwakumbuka wenzetu ambao waliaga dunia. Tunasema kwa Kiingereza kwamba befallen heroes, unaona. Sasa tunaenda tu kuwakumbuka, unajua tangia waafe serikali haijachukua, haijafanya chochote. Familia ambazo ziliwapoteza wapendwa wao haijafidiwa bado, umeona.
Mtazamaji wetu wa Ekadeli Media 026, ni hafla nyingine basi nimeweza kupatana na mmoja tu wa wakazi katikati mwa mji wa Kitale, na labda tu kwa faida ya watazamaji tuambie unaitwa nani na unatokea maeneo yapi?
Kwa majina hapa ni SSOMBO Oku, mkazi wa hapa Trans Nzoia, natokea eneo la BD.
Tuzungumze kuhusiana na siku ya Alhamisi ambaye ni tarehe 26, tarehe 25 mwezi wa sita mwaka 2025, ambako tumeshuhudia baadhi tu ya vijana wa kizazi cha Gen Z ambapo wasema kwamba kutakuwa na maandamano. Labda wewe kama Kaka Sombo, labda unasema vipi? Labda hatua hii unaichukulia vipi?
Kitu ya kwanza nafaa ikumbuke kwamba mi pia mwenyewe ni Gen Z, na tukio ambalo linaenda kufanyika tarehe 25 ambayo ni Wednesday ni ile tu, yani tunaenda kuwakumbuka wenzetu ambao waliaga dunia. Tunasema kwa Kiingereza kwamba befallen heroes, unaona. Sasa tunaenda tu kuwakumbuka, unajua tangia waafe serikali haijachukua, haijafanya chochote. Familia ambazo ziliwapoteza wapendwa wao haijafidiwa bado, umeona. So tunaenda tu kukumbusha serikali kwamba ina jukumu, inafaa iwajibike kwa kuwakumbuka wenzetu ambao tuliwaliaga dunia tukitetea nchi, kupinga ile financial bill ambayo inatukandamiza sisi kama wananchi.
Labda kwa wale vijana ambao hivi sasa wanakutazama moja kwa moja tu kuhusiana na hii siku ya Alhamisi, kuhusiana tu na maandamano, hasa labda ungependa kuambia vipi?
Mimi napenda kuambia vijana wenzangu, jamani, tutokelezee wote, tuende tu kwa barabara, tunafanya peaceful demonstration. Tusitishwe na mtu aseme kwamba sijui eti tutauawa, sijui tutapigwa marisasi. Hapana. Mwanzo sisi tunaenda pale, hatuendi kufanya fujo. Sisi tunaenda kwa amani na bendera yetu ya Kenya, umeona? Ishara tosha kwamba tuko pamoja na kuwakumbuka tu wenzetu ambao waliuawa na polisi kwa exercise their constitutional rights, umeona?
Ikumbuke kwamba maandamano yapo awali ambayo yalitangulia, tuliona baadhi tu ya wale goons ambao walikuwa tu katikati mwa vijana. Labda kulingana na wewe Kaka Sombo, hauoni kama labda ni hatari kwa vijana kwenda kuandamana?
Si hatari mwanzo, au goons, they are state sponsored goons, umeona? Hao ni watu ambao wamewekwa na serikali, na serikali ya county ya Mheshimiwa Sakaja, ambao wanataka kuja kutishia sisi vijana ambao tunaandamana kwa amani ili kutuuzia woga sisi. Lakini sio vile bana, sisi tutokelezeni, tutokeleze, tuandamane. Mwanzo ni haki yetu ya kikatiba, umeona? Wakikuja pia, wakikuja kama mbaya mbaya, sasa tutafanya vipi? Mwanzo tuwezi acha tuogope kuandamana ati kwa sababu tunaogopa goons, na goons ni vijana wenzetu pia, umeona? Na wewe kama goon ambao unatusikiza mimi jamani, huwezi kuja pale usilipwe na shilingi 200 ukuje tuuzie si uoga. Mimi naweza kulipa shilingi 200 mwenyewe ndio naungana sisi tufanye serikali iwajibike.
Labda kulingana na wewe Kaka Sombo, kwa muda tu ambao umekuwa hadi sasa, labda ni faida ipi ya maandamano iko nayo kwako binafsi? Labda kuna kijana anashangaa labda kuandamana na ajui labda ina hasara ama faida, labda kulingana na wewe unasema vipi?
Kitu ya kwanza, maandamano pia ina faida na hasara. Mimi nitaongelea upande wa faida mwanzo, mimi mwenyewe napenda kuandamana. Maandamano, wakati ambao tunaenda streets kuandamana, serikali inapatiwa tension. Nasema yeye yenyewe unaona kama wakati ambao tuliandamana last year, karibu tuingie bunge, umeona? Yenyewe serikali tunaona ikakuja ikaachana na financial bill na baraza lake za mawaziri ikakuwa reshuffled. Umeona? So wakati tunaenda kuandamana pia hivi hivi hiyo Wednesday tarehe 25, serikali pia itawajibika. Wale ambao walipoteza wapendwa wao watapata haki. Umeona? Kwa sababu tangia hiyo siku mpaka leo hawajapata haki. Lakini wakati tunaandamana tena, tunakaribia kufika State House, tunaambia mwenye Mheshimiwa Rais, jamani, si hivi ambavyo ilikuwa inafaa ufanye, inafaa ufanye vile hivi na hivi hivi. Hapa atawajibika.
Shukran sana. Labda kabla ni kuruhusu uweze kuendelea na shughuli zako, labda upate fursa ya moja kwa moja kuzungumza na Rais Daktari William Ruto kuhusiana tu na uongozi wa taifa la Kenya. Labda Kaka Sombo, ungependa kumwambia nini rais?
Mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, wewe ni rais ambaye tulikuchagua sisi na kwa hiyo kiti kwa kura zetu sisi. Ile ambayo nataka ufanye ni uangalie nchi. Hapana kubali ati tunaenda kuandamana afu unatuletea maguni sisi. Hiyo ni kuturudisha nyuma sana. Those are something that is something that is archaic, primitive, my friend, umeona? Sisi ambao tunaenda kufanya, tunaenda tu kuandamana kuonyesha ghadhabu zetu, umeona? Hiyo ndio mbinu ambayo serikali inaelewa, mbinu ya raia. Juu sisi wote tuwezi tukampigia rais simu akashika simu zetu. Lakini ambao tunaungana kwenda kuandamana, serikali inaweza kutusikiza sisi kama wananchi wake, umeona? Alafu serikali, mimi pia ningependa kuambia Mheshimiwa Rais, sisi ni watu ambao tulikupiga kura.
Vitu ambavyo unafanya kama financial bill hapo unaangalia mwanzo inatufinya sisi kama wananchi. Wengi wetu hatuna, vijana wengi hatuna kazi. Sasa kipato kidogo ambapo umepata, serikali inakuinua mguu juu, mfuko inaanga chini, pesa zinatoka yote, umeona? Inaumiza.
Shukran sana, shukran sana mtazamaji wetu wa Ekadeli Media. Ni hatua moja tu mbili nimeweza kuzungumza na baadhi tu ya vijana katikati mwa mji wa Kitale. Nitazidi kukupasha, azidi kufuatilia. Langu jina ni Ekadeli Simon.